Siku zote kenge hasikii mpaka atoke damu masikioni. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini hicho hicho kiungo kinaweza kikakuchagulia hatima yako.
Zembweta, laana aliyokuachia baba yako naona na wewe inakutafuna. Nimekwambia huwezi kuwa mtawala wa himaya hii. Baba yako amekufa akiwa na laana, kwa sababu wewe unaleta jeuri. Fanya jeuri kwa wajinga wenzio kule. Tumeshakataa wanahimaya, hatukutaki na hatutaki kuendeshwa na damu yenye laana. Sio sisi tu, mpaka mizimu ya himaya yetu imekukataa.
Siku zote simba ni mdogo kuliko tembo, na simba akinguruma miamba, msitu wote unaitikia, ishara ya kwamba hata vioga vyote vimeitikia. Matukio yangu yanatosha kuonyesha kwamba nimeunguruma na mmenisikia. Sasa basi, nyie ni wadogo sana, huwezi kunitisha hata kidogo.
Sikiliza wewe, sikutishi. Baba yako mwenyewe alikuwa ananifahamu. Mimi naitwa Chaka Chaka, jeuri wa viburi wote. Sembuse we mtoto, nimeweza kukabiliana na baba yako sembuse wewe kinyangalata. Nimesema kwenye himaya hatukutaki, ambacho haujaelewa ni nini?
50% za kumshinda adui ni kumjua adui, na mimi Zembweta mwili wangu tu unatosha kuwa zaidi ya 50%. Vijana wangu, je, umeshakaa ukajiuliza? Ni bado wadogo sana, siwaogopi hata kidogo.
Sasa nisikilize, cheza na wajinga huko.
Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima?
Nataya, utakaa hivi mpaka lini? Njia ya kutatua tatizo ni kukabiliana nalo na si kulikimbia tatizo. Unachokifanya wewe ni kama unataka kulikimbia tatizo, lakini ndo imeshatokea, hatuna budi kukubaliana na matokeo. Sawa.
Kinachoniumiza sana, amekufa bado ni mdogo.
Pole sana. Simu.
Nyanzala, najua unatambua fika mume wako Mdaki ana damu ya uzawa huu, ana damu ya himaya hii. Hivyo basi nafasi aliyopo ni nafasi yangu. Nafasi hiyo aliyoipata ni nafasi aliyoipata kupitia baba yake kudhulumu nafasi ya baba yako Mfalme Da Gama. Nadhani kila mtu anafahamu hilo. Mwambie asikae akabweteka akajisahau, iwe kwa vita, iwe kwa amani, iwe kwa lazima, iwe kwa hiari, nafasi hiyo naitaka, na nadhani nafasi hiyo nikipata nitachukua kila kitu alichonacho Mdaki. Kizuri zaidi, na wewe nitakuchukua, utakuwa mke wangu.
Sembweta, kuwa na adabu. Mdaki ana damu ya kifalme. Usizungumze kama unawataja wanaume wengine katika himaya hii.
Neno aliongea Sembwata, ardhi, misitu, wanyama hawajawahi kupinga. Je, wewe ni nani hata upinge? Fikishie taarifa.
Sembweta, naamini wewe mwenyewe unajua tangu ichukue himaya hii hakuna mtu yoyote aliyewahi kupingana na kauli yako, lakini kuna huyu binti Ndaku. Ndaku amekuja juu sana, mimi naogopa. Kuna ndoto nimeota mbaya sana juu yake, na pia Ndaku ni binti anayejiamini sana na yuko makini sana. Tunafanyaje kuhusu hilo?
Samola, Samola, hata kichuguu kikisikia maneno hayo, mimi Sembwata mwana wa Dagama nimeangushwa, tacheka sana. Nikisimama kuzungumza, miti yote, ndege wote, mpaka na kichuguu vinanisikiliza. Iweje binadamu mdogo ambaye nikimtazama kwenye kiganja hawezi kujaa, aweza nikamfanya chochote bila kuzuiliwa na chochote ama mtu yeyote. Mbwata mwana wa Dagama.
Mkuu Samola, hizo ni zama za uoga. Kumbuka Mfalme Sagama hakuwa na uoga kama huu. Acha uoga.
Ni sawa, ninyi nyote mimi nimewasikiliza, lakini moyo wangu umejaa uoga sana. Yule binti nikimwangalia kwa macho mawili, sio binti wa kawaida kabisa. Ni mzuri wa sura na rangi, lakini matendo yake yako tofauti sana. Yule ni binti ambaye anapingana sana na sisi. Ni binti ambaye ukikutana naye hata ukimtishia hatetemeki kwa chochote.
Hata kichuguu kikisikia kitacheka sana. Yule ni kitu kidogo sana kwenye kiganja changu, hakuna anayeweza kujaa. Kama ulivyokwisha kusema, kumbuka maneno yako kuwa hakuna aliyewahi kunyanyua mdomo kuzungumza kwenye kijiji hiki juu yangu mimi. Ndivyo ilivyo, hakuna atakayewahi kusimama zaidi ya mimi Sembweta mwana wa Dagama.
Sawa Sembweta, nachokuomba kukushauri, yule binti sio wa kawaida. Tusipokuwa makini atatuangamiza sisi. Naomba tuwe na mpango mkakati wa kujua tunamfanyaje yule binti ili awe na adabu na akae kimya kama wanawake wengine wa himaya hii.
Yeye anajitia jeuri, mimi ni kiburi, na dawa ya jeuri huwa ni kiburi. Kiburi kimelala hapa. Wasembwata mwana wa Dagama.
Sawa, mimi naomba niende nyumbani.
Jua likifika magharibi, hakikisha tunakutana wote. Usimsahau Edika afike mara moja, Sabaa mara moja. Ndaku, nadhani unafahamu Nyenyele wapi anaishi.
Abdusubukana laukana manka. Hakika utakuwa na utindio wa ubongo Zembweta.
Ndaku, mimi sio mfano wa tembo angushwaye na sisimizi. Mimi ni jabali liangushaye miamba ya ardhi.
Msitu huu wote upo chini yangu.
Bila shaka wewe ni kama senyenge ikatayo na mkasi bila kutumia nguvu mbele yangu Ndaku.
Jida. Bi.
Ndaku, nadhani unajaribu kumkuna simba kwenye sharubu zake. Hata hivyo sio mbaya, kulukaluga kwa alage ndo kuiva kwake. Takutafuta.
Kama mnavyoniona, nimekuja sina silaha yoyote, sina mkuki wala sina upinde. Hii yote ni kwa sababu mimi najiamini, nina uwezo wa kuwafanya chochote muda wowote, hata nikiwa hivi hivi. Sasa huu ni ujumbe kutoka kwa Sembweta, muambie na hawa waume zenu. Samola kibaraka wa Sembweta alikuja hapa na akasema ujumbe aliopewa, yoyote atakayeendelea kumfuatilia Sembweta, basi Sembweta atamkata kichwa chake kama alivyofanya kwa wengine. Nadhani mmenielewa. Sina mengi ya kuzungumza. Muda mwingine nikija hapa, sio huyu mnayeniona. Ujumbe ufike.
Ndio mwambie shemeji aache mdomo mdomo.
Ukatili, mauaji.
Haya.
Ukatili, mauaji ndani ya himaya nini hatima?
Ndienge, nimechoka, nimechoka na tabia ya Sembweta. Makubaliano ilikuwa ni kuchukua himaya, ila mpaka sasa amekuwa anaua watu na kuwafanyia vitendo vya ajabu. Ndio tumekuwa tukipita kwenye himaya sasa hivi tumekuwa tunaogopeka, na mpaka na isitoshe mwanamke ambaye nampenda ananikataa kisa tu ya ubabe wa Sembweta. Sasa mimi siko tayari na siko tayari kumpoteza. Bora nikajiondoa kwenye kikundi cha Sembweta nikabaki tu maisha yangu, ila sitaki nimpoteze yule mwanamke.
Mabula, ishia hapo hapo, tena ishia hapo hapo. Ina maana wewe leo hii ni mgeni wa Zembweta? Unamjua vizuri Zembweta wewe? Ina maana leo umemsahau eh? Unajiamini nini kuongea haya yote haya hmm?
Ndienga, nisikilize, mi Sembweta simwogopi hata kidogo, na kama akitaka kuniua sawa, aniue, niko tayari aniue, ila siwezi kuungana naye tena kwenye kikundi cha Sembweta na kwenye himaya ya Sembweta naondoka. Sitaki tena kushirikiana na Sembweta.
Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu.